Kwanza unaongea kama nani hapa?
Hasa mimi naongea masuala ya familia yako ili iweje?
Hebu fanya hivi, chekecha.
Ili iweje kwa mfano?
Toka.
Nikwambie mwaka huu wako.
Toka hapa.
Naondoka mwaka huu wako.
Mume wangu anakutafuta sana na pamoja na mwenyekiti.
Unajua umenikumbusha. Yaani maisha ya Mashaka sawa na ya mwenyekiti yote ni hali. Kwa mimi hata anisumbua.
Haya, imetoka wapi hiyo?
Hiyo hela nimekutana nacho kwa barabarani. Sasa wapi tena? Jamani, wapi tena?
Akifika huyu jamaa wewe nitumie SMS.
Sawa. Mume wangu hapo hapo kwenye kuja. Sasa akija sasa hivi mimi nafanyaje? Ndio kimfano amefika wewe umetoka.
Bila kupoteza wakati mimi naona twende tu kwa mwenyekiti.
Ehe, hapo hapo kwenye mwenyekiti. Tunaweza tukaongozana wote, twendeni.
Uende na nani? Kiongozi, hem twende.
Kwa twende babu.
Kwa hiyo ndio mnaenda kwa mwenyekiti au mnaenda kwa diwani?
Hodi hapo.
Karibuni.
Bali sasa.
Salama, karibuni.
Kwema kabisa.
Asante, kwema.
Kwema.
Ah, samahani. Mheshimiwa tumemkuta?
Yupo.
Ah, sawa, tunaomba tuonane.
Karibuni mkae. Nakuletea mtoto analia.
Kwa nikusaidie kumlea au?
Hamna bana. Kuna watu tu huko hivyo wanakuita.
Ah, okay. Wana shida gani?
Sijajua ila wameambia nikuite.
Yaani bwana, watu wa kijiji hiki asubuhi asubuhi tu.
Ndio hivyo.
Poa, ngoja nikawasikilize basi.
Naomba na huyo basi mbaki naye.
Ah, mzee, nenda kwa mama. Eh? Ah, eti mzee. Ah, usijali naondoka naye. Ah. Ah, vijana.
Kiongozi.
Habari zenu?
Sawa.
Poa, karibuni.
Asante.
Wewe, mke wangu. Hebu njoo mchukue mtoto. Sasa bebeni hicho kiti tukakalie pale hivi.
Ah.
Sawa, haina shida. Ah, vijana wangu, karibuni sana. Na mnaweza mkaelezea sasa changamoto yenu. Nipo nawasikiliza.
Ndugu mwenyekiti, kiukweli sisi tuna changamoto yetu moja iliyotuleta hapa. Ni kwamba kuna kijana mmoja anayeitwa Nashon hapa mtaani.
Nasho.
Yeah.
Huyu kijana bonge bonge huyu.
Huyo huyo.
Na wewe vipi tena?
Ah, nilikuwa naangalia nani hapa. Mijusi mijusi huko. Hiyo nyumba na mijusi wengi. Kuna mjusi nilikuwa namkimbiza huku, mjusi.
Sasa mjusi ndio unafanya ujifiche huku?
Amekuwa akimsumbua mke wangu sana. Sasa kwa upande wangu mimi hilo kwangu ni tatizo kiukweli, na nimeshajitahidi sana kutafuta pengine namna ili swala aliache, lakini naona ni kwamba imeshindikana. Sawa, na ilikuwa ni jana tu Amekutana na mke wangu akamkabidhi shilingi 40,000. Ni vile tu mke wangu kwamba ni mwaminifu, lakini isingelikuwa hivyo pengine mpaka sasa hivi mimi ningekuwa nishavunja ndoa. Kwa upande wangu mimi mwenyekiti, nilipokuwa nimefikia, nilikuwa nimefikia hatua mbaya sana ya kufikiria. Sawa. Nilijaribu awamu ya kwanza kumuonya kwa kumtishatisha labda kidogo pengine angeacha, lakini haikuwa hivyo. Aliendelea. Na nilivyokaa nikafikiria, nikaona ni mshirikishe ndugu yangu hapa, tuje kwako ili hili swala tulipeleke pengine kisheria zaidi, ili tuone na kueje, ili tusije tukachukua sheria mkononi ikawa ni vibaya. Kwa hiyo ndo maana tuko hapa kwako mwenyekiti, tuone unatusaidieje.
Na pia mwenyekiti,
Vipi lakini shemeji?
Safi, sogea hapa.
Tausi.
Sasa kilichofanya unachungulia chungulia kwa ni kitu gani?
Unajua nilikuwa nakuja hivi nachungulia chungulia hivi. Kuna maangaliko jamaa kama kweli katoka au ndo kama zile za siku ile. Maana sikuamini. Toka siku ile umenichomesha hapa.
Kwa hiyo mimi unahisi naweza nikakudanganya au?
Wewe uaminiki wewe.
sisi mpaka tumefika hapa, ujue swala limetufika shingoni. Yule bwana alishaonywa kwa mara ya kwanza, tena mpaka kutengenezewa plani ya kutishiwa. Umeona? Akarudi tena. Ina maana huyu jamaa yupo serious na hili swala. Sasa tumeona tuje hapa ili tusije tukachukua nini uamuzi ambao utakuwa sio sahihi. Kwa hiyo tunakuomba mwenyekiti utusaidie sana, kwa sababu ina maana tofauti na hapo sisi tunaweza tukachukua uamuzi mwingine tofauti.
Sawa vijana. Yaani kama tabia yake ndio imefikia pale, huyo sasa anaichokoza serikali. Anachokitafuta kisha kipata. Huyu anakwenda kuozea jela.
Ai, nisikilize sasa. Mimi ndo nilokuita hapa, Mashaka hayupo wala nini, sawa? Nimekuitia mambo yangu hayo mawili, sawa? Nataka nikaangalie. Maana naona huko mtaani unasifiwa sana. Mara unajua, mara sijui unajua kwa yakati. Kwa hiyo nataka nikaangalie kama mume wangu anakuzidi au wewe unamzidi mume wangu. Na kama akikuzidi itakuwa ni mwanzo na mwisho kuniita wala kunisemesha. Sijui unanielewa?
Hivi sasa hivi natakiwa niandike barua, niandae askari wangu ili waende kumkamata.
Na pia huyu bwana aliandaa mazingira sawa ya kumfanya yule jamaa asogee aje. Aliniambia, umeona, kwamba alimwambia mke wake kama akija pale amfanye asitoke, atutumie SMS tufike. Kwa wewe swala la kuwapigia migambo ungewapigia tu wakae attention muda wote. Umeona? Ina maana kama message ingia tu cha sisi tunaunga naye. Kwa hiyo wakati wowote kutokea sasa tunaweza tukamkamata kwa wepesi zaidi.
Kwanza kuhusu hilo la kuhusu kunzidi mmeo, nikutoe wasiwasi. Mume wako namzidi kiuwezo wa kifedha mpaka mashamsham. Ushaona? Kocha msingi wewe usiongee sana. Vitendo, wachana na maneno mama, sawa?
Haya, ingia ndani.
Kweli hayupo huyo mume wako. Unajua wewe sasa hivi uaminiki wewe Tausi. Sasa niletea miruki kama siku ile nashangaa.
Wewe, mimi ndo nilokuita.
Naingia ndani mara ngongongo fungua. Maana nilisikia ananitafuta yule jamaa na mwenyekiti.
Maana kuna njia ametengeneza ili
Kwa maelezo yake.
Maana yake hapa kwa sasa hivi ninachokisubiria tu ni SMS ingie kwenye simu. Kwa sababu nimemwambia tu afanye utaratibu ili yule jamaa afike nyumbani pale. Sawa. Akishafika ni kwamba atatuma SMS. Sawa. Alafu tutaenda. Kwa hapa ninachokisubiria ni SMS tu.
kwa lazima anaanza kwenye mchezo wetu eti.
Ndio.
Sio tangulia wewe.
Tangulia ndani bwana, watu wasije wakakuona hapa.
Siku hilo ni
Bwana, hebu tangulia watu wasikuone. Wewe vipi?
Bwana, SMS yenyewe ndio hii hapa. Kwa jamaa ashafika nyumbani.
Muonyeshe.
Kashafika tayari.
Yeah, kwa SMS yenyewe hii hapa.
Aha.
Ashafika nyumbani. Kwa hapa naona ni vyema sasa hivi tungenyanyuka moja kwa moja tukae.
Tuondokeni, tukiwa njiani mimi nimpigie askari wangu ili
Sawa.
Sawa mheshimiwa.
atukute hata sehemu ya tukio.
Na sawa, haina shida.
Tuondokeni.
Odi.
Karibu.
Simtoke humo ndani nyie.
Nasho. We Nasho. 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 Najua upo humu ndani. Au lengo lako mpaka nimwagize askari wangu eti? Na kuomba utoke haraka sana kabla sijamwamuru askari wangu akufuate humo ndani. Kamata huyo twende naye ofisini.
Sawa mkuu.
Sawa?
Sawa.
Hili ni funzo kwa watu wenye tabia kama za kwako.
Hapana. Sasa tuyazungumze, yazungumzika Mashaka.
Yeah.
Yazungumzika, mbona yazungumzika?
Twende.
Tuyazungumze mwenyekiti.
Tangulia huko.
Tuyazungumze mwenyekiti.
Wanawake, wanaume, wanaume, furushi sasa, lile furushi mzee limepita. Mimi nilijua tu hii kenge lazima itakamatwa. Eh? Sasa mimi nilikuwa nimelipanga tayari, nimeshalifanikisha. Hii ng'ombe imeshakamatwa. Ngoja hizi taarifa nikampe Mama Juma. Ili furushi. Humu tu. Humu tu. Haya sasa humu ndani.
E bana, mambo vipi? Kwa majina naitwa Ismail Shabani, ni msanii wa Sisi Media Group. Habari njema kwako wewe unayetutazama, ukiwa kama ni msanii wa nyimbo za asili, kwaya, Bongo Flava. Sisi Media Group inakurekodia audio yako na video kwa gharama nafuu kabisa. Hivyo tunapatikana kwa namba hizi hapo chini, unaweza kutupigia masaa 24, tupo hewani. Lakini pia kwa wewe unayetufuatilia sanaa zetu, namaanisha filamu ambazo tunatoa True Love sasa iko dakika za jioni, dude liko linaisha, lakini pia tuna mzigo mwingine unaendelea, namaanisha Nafsi Yangu. Hivyo basi, ingia YouTube, andika Sisi Media Group, utatupata hapo, lakini usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na kubonyeza alama ya kengele, sawa, ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu kila zinapotoka. Pia kwa wale wafanyabiashara, mnaruhusiwa kuleta matangazo yenu, tunawatengenezea matangazo yenu kwa ubora mzuri kabisa na kwa gharama nafuu kabisa. Hivyo karibuni, karibuni sana ndugu zetu. Sisi Media inawapenda. Asante.
Maumivu ya mapenzi siwezi, ndo maana nakuhusia.
Kuna mengi nasikia wanakunyatia, penzi langu lengo kuniharibia, mimi nafurahia unavyowabania, penzi letu unalipambania, sio kinafiki tena kwa hisia. Oh baby, mimi nakusifia, wala sitaki mwingine.
Nikusikia kwenye moyo wako mimi nishatulia mama.